Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rab, falaitaka tahlu wal hayatu mariratun, walaitaka tarda wal anamu ghidabu, walaita alladhi baini wa bainaka amirun, wa baini wa baina alalamina kharabu. Idha sahha minka alwuddu falkullu hayyinun, wa kullu alladhi fawqa at-turabi turabu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah. الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر صيد من عطاياه، الطير سبحه، والوحش مجده، والموج كبره، والحوت ناجاه، والنمل تحت الصخور الصم قدسه، والنحل يهتف حمدا في خلاياه، والناس يعصونه جهرا فيسترهم، والعبد ينسى وربي ليس ينساه. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا وأستاذنا وشيخنا ومعلمنا وقائدنا محمدا رسول الله. زكى الله عقله فقال: والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى. وزكى لسانه فقال: وما ينطق عن الهوى. وزكى شرعه فقال: إن هو إلا وحي يوحى. وزكى أستاذه فقال: علمه شديد القوى. وزكى فؤاده فقال: ما كذب الفؤاد ما رأى. وزكى بصره فقال: ما زاغ البصر وما طغى. وزكاه كله فقال: وإنك لعلى خلق عظيم. فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. Ndugu Waislamu, baada ya kuwahusia na kujihusia mwenyewe kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aqulu lakum ha hiya aljum'atu alkhamisa wa nahnu na'ishu ma'a alhabibi Muhammadin alayhi salatu wassalam. Hivi leo ikiwa Ijumaa ya tano, bado tunaishi na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa inna mathali wa mathala Muhammad ibn Abdullah kamathali ba'udatin nazalat ala ghusnin min aghsani shajara. Ndugu Waislamu, mfano wangu mimi na mfano wa Mtume Muhammad ni sawa na mbu aliyetua katika tawi miongoni mwa matawi ya mti. Bila ya shaka mti hauwezi kuhisi uzito wa mbu aliyetua juu yake. Cha ajabu, mbu yule anapotaka kuondoka anaisemesha mti na anasema, ayatuha shajaratu tamassaki fa innani munsarifa, ewe mti, nakupa taarifa, mimi mbu naondoka sasa, jishikilie vizuri. Mti ukacheka ukasema, ayatuha albaudha wallahi ma hasastu hina waqa'ti alayya fakaifa ahissu wa anti munsarifa, ewe mbu unachekesha, wallahi ulipotua juu yangu sikuhisi uzito, vipi nitahisi uzito wakati ndio unaondoka? Ndugu zangu Waislamu, kwa wale ambao wako sambamba na mimi, maarakatu Badrin al-Kubra, vita vikuu kabisa vilivyotokea katika Uislamu, na ninaweza nikasema ndio vita vya kwanza vya kiulimwengu. Qur'ani ilizungumza kwa wingi kabisa Ghazwatu Badrin al-Kubra.
Mpaka Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani aliita vita vya Badri yaum al-Furqan, siku ya Furqani, siku iliyofarakanisha haki na batil, shirki ikadidimia chini na tauhidi kupanda juu. Ni vita vya kihistoria vilivyoshuhuduliwa hadi na malaika kwa upande wa Waislamu na hadi na mashetani kwa upande wa makafiri. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad na maswahaba wake, walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla, hakika amekunusuruni Mwenyezi Mungu katika vita vya Badri hali ya kuwa mlikuwa wanyonge, wachache, madhaifu kabisa. Idadi ya jeshi ya Kiislamu 313, wana farasi wawili, ngamia 70. Mtume amewagawanya masahaba watatu, kila masahaba watatu wawe wanampanda ngamia mmoja, wanapokezana. Yeye mwenyewe na Ali ibn Abi Talib na sahaba mwingine walikuwa wanapokezana katika ngamia mmoja, ambapo idadi ya jeshi la kikafiri ni zaidi ya 900 na kitu, 1000 kasoro kidogo. Farasi na ngamia walizokuwa nazo huwezi kuzizungumza kwa wingi wake. Abu Jahal akasema lazima tuandae sherehe kubwa kabisa baada ya kushinda katika vita hivi. Lazima watoto wa kike wakatike viuno na tunywe pombe kwa wingi. Ndugu zangu Waislamu, walipokutana katika Badr, Badr ni viwanja, na elewa ya kwamba idadi ya vita alizopigana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni vita 27. Miongoni mwa vita hizo Al-Badr, Ghazwatu Uhud, Ghazwatu Mu'tah, Ghazwatu Khaybar, Ghazwatu Khandaq, Ghazwatu Al-Ahzab, vita 27. Akhbari hizi amezizungumza Al-Imamu Tabari katika kitabu chake mjaladi wa 3 ukurasa 153. Sira ya Ibn Hisham anathibitisha naye katika mjaladi wa 4 kurasa 255 ya kwamba Bwana Mtume alipigana vita 27. Walipofika katika uwanja wa vita vya Badri, Mtume alikutana na mzee mmoja mgeni, anataka kujua nguvu ya maadui. Akamfuata akamwambia, naomba unipe habari, wewe unatoka wapi na nieleze kwamba kuna nini hapa. Yule bwana akasema, mimi sikujui mpaka nikujue ni nani nitakujibu. Mimi ninaelewa kuna vita na idadi ya upande wa huko nafahamu na upande wa huko nafahamu. Mtume akasema, utakaponiambia kila kitu nami nitakutajia mimi ni nani, kwa kuwa alikuwa hamjui kama huyu ni Muhammad. Akamhadithia kwamba Makuraishi leo ndio ushindi wao, wana watu zaidi ya maradufu aliyokuwa nao Muhammad, wana vifaa wamejiandaa kiasi kikubwa, na ninasikia Muhammad ana watu wachache tu wako huko nyuma ya mlima huu. Hali ya kuwa Muhammad ndiye anazungumza naye. Baada ya kumpa siri zote, akasema, akamwambia waman anta, naomba uniambie wewe ni nani. Mtume akaona akijitaja atafichua siri ya jeshi, akamwambia ana min ma'in, mimi nimetokana na maji, na akaondoka. Ndugu zangu Waislamu, falamma taraa aljam'an, wote wawili pande zote mbili walipokutana katika uwanja wa Badr, Iblis alikuja katika sura ya Suraka ibn Malik, ni mmoja katika wakubwa wa Kiquraish, na akawaambia inni jarun lakum, mimi leo niko bega na bega na nyinyi na nitakusaidieni katika hayo. Aliwaahidi kwamba mtashinda nami niko pamoja na nyinyi. Mtume Muhammad anaomba msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kunyanyua mikono miwili mbinguni kuomba msaada, mpaka anamwambia nasruka alladhi wa'adtanihi, ewe Mungu naomba nusra yako ulioniahidi leo niione. Ewe Mwenyezi Mungu, jeshi hili la kitauhidi litakaposhindwa katika siku ya leo, lan tu'bada ba'da hadha al-yawmi, hutoabudiwa tena katika ardhi hii. Hawa ndio kuleta tauhidi na imani, na ukiondoka hawa hakuna tena Uislamu. Mpaka Abu Bakar anamwambia ma khafif alaika ya Rasulullah, yanatosha, Mwenyezi Mungu ameshakusikia.
Tahamaki. Mtume anatoa bishara kwa Abu Bakar, anamwambia abshir ya Aba Bakrin, habari njema, habari njema ewe Abu Bakar, fa inni raaitu Jibrila yaqudu alfan min almalaika, nimemwona Jibril hivi sasa amewasili katika viwanja hivi, anaongoza malaika 1000. Katika Suratul Anfal, idh tastaghithuna rabbakum, kumbukeni pindi mlipotaka msaada kwa Mola wenu. Msaada si wa al-isti'ana, ni msaada wa al-istighatha, msaada wa dhiki, ukombozi wa haraka. Fastajaba lakum, haraka mno Mola wenu akaitika wito wako. Anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin, nikakuleteni malaika 1000 wanaoongozana kwa safu. Kabla ya vita kuanza, walikuwa wana tabia, kuna kitu kinaitwa al-mubaraza. Wanatolewa watu watatu upande wa jeshi wa huku na watatu upande ule. Kwanza wapambanishwe wawili, moja mmoja, alafu watakaoshindwa sasa ndo vita vinaanza. Kina Abu Jahal wakateua watu watatu, ndugu wawili, mmoja alikuwa anaitwa Utbah ibn Rabi'a na Shaibah ibn Rabi'a upande wa makafiri, na watatu Al-Walid ibn Utbah. Ewe Muhammad, leta watatu vidume kupambana na hawa kabla ya vita kuanza. Mtume akatazama, akatazama hikma yake, akaona ndugu zangu ndo wana haki ya kusogea mbele. Angeteua watu ambao si katika jamaa zake ya karibu, angelionekana anawatoa fidia wenzake. Akasema Hamza mbele, Ali ibn Abi Talib mbele, kisha akaangalia Ubaida ibn al-Harith mbele, wote wana ujamaa na Mtume. Hamza akapambana na huo mtu wake. Kumbuka ya kwamba hawatumii bastola wala bunduki, ni panga, ni uzito wa mkono wa mtu. Hatimaye Hamza anakata kichwa cha mshirikina pale pale. Ali ibn Abi Talib anakata kichwa cha mshirikina pale pale. Sahaba watatu Ubaida ibn al-Harith na yule mwingine wakawa wamepigana na kujeruhiana wote wawili, na wote wamekufa. Ndugu Waislamu, vita vinaanza, majeshi sasa yanaingiliana kwa kupigana. Allahu akbar! Ghafla washirikina wanakosa nguvu. Kwa nini? Kiongozi wao Suraka ibn Malik ambaye ni Iblis aliyekuja katika sura ya Mquraishi mmoja katika makafiri wale, kwa vijana wa Dar es Salaam wanasema anaanza kuingia mitini. Na siku zote mnapopigana mko sehemu, ukiona kiongozi anakimbia mnavunjika moyo. Kwa nini amekimbia Iblis hali ya kuwa wao hawakumjua ni Iblis? Kwa sababu alichukua sura ya mtu. Aliwaambia, inni ara ma la tarauna, mimi simo, hakika nimeona kitu ambacho hamwezi kuona. Inni akhafu Allaha wallahu shadidul iqab, na mimi namwogopa Mungu, Mungu ni mkali wa kuadhibu. Angalia alivyokuwa mnafiki Ibilisi. Na Jibril alayhi salam alipotua katika vita ndani ya uwanja wa Badri, alikuwa anamsaka Ibilisi. Walipokutana uso kwa macho, mkuu wa malaika na mkuu wa mashetani, Jibril na Ibilisi, Ibilisi anaingia mitini na kukimbia. Falamma taraat aljam'ani nakasa ala aqibaihi, Mungu anasema walipokutana uso kwa uso alikimbia mbio na akasema, mimi nimeona kitu ambacho hamwezi kuona, hakuna usalama hapa, malaika wameingilia kati. Na hatimaye ndugu Waislamu, ni habari ndefu kabisa, Waislamu wanapata ushindi katika vita vya Badri, hadi kubwa la makafiri Abu Jahali ndiye aliuawa katika vita vya Badri. Tazama, waliomuua ni vijana wawili wenye umri wa miaka 14. Bwana Mtume aliwazuia wasishiriki katika vita, umri wao hauruhusu. Lakini vita vilivyoanza, walionekana wameshika panga, wana umri wa miaka 14, pengine hata kubaligh bado hawajabaligh. Wamemkamata sahaba mmoja na kumwambia, billahi alaika, tunakuomba kwa utukufu wa Mungu, aina aduullahi Abu Jahal, tuonyeshe Abu Jahal, sisi tunamsikia, tunataka tumuone kwa sura.
Basi wale vijana wawili ndio waliomvamia Abu Jahal, wadogo wana umri wa miaka 12, anaweza kuwazaa Abu Jahal, na hatimaye Abu Jahal anauawa katika vita vya Badri. Ndugu Waislamu, ni vita ambavyo utukufu wake ulifika sehemu Mwenyezi Mungu anawaambia wale wote waliouawa katika vita vya Badri malipo yao ni watu wazito zaidi ya maswahaba 70, na wale waliokuwa hai, yeyote aliyeshuhudia vita vya Badri zama za Mtume na hakufa katika vita vya Badri, akifanya kosa Mtume alikuwa anasema msameheni huyo, huyu alishiriki vita vya Badri. La'alla Allahu talaa ala ahli Badrin wa qala lahum i'malu ma shi'tum fa inni ghafirun lakum, au kama qala. Mmoja katika maswahaba vita vingine alikosea kutoa siri ya jeshi ya Kiislamu kwa nia iliyo nzuri, hakuwa na nia mbaya. Baada ya kusikia Mtume sasa anakwenda kuvamia Makka na familia yake iko Makka, akajua penye vita lazima ndugu zangu watakufa. Alichofanya akaandika barua na akampa mwanamke, akatia katika nywele zake awapelekee familia yake. Si kwamba anawataarifu makafiri kama Muhammad anawavamia, la, anawaokoa ndugu zake, kimbieni, tunakuja kuivamia sehemu hiyo. Basi ilipogundulika, kina Umar wakataka kumkata mchingo. Kwa sababu gani ameandika hii barua? Makafiri wangeipata barua hii wangejua mikakati yao, lakini Mtume anasema mwacheni huyu kapigana vita vya Badri. Utukufu wa vita vya Badri, watu wasiokuwa na akida wala tauhidi, ndio maana wakatunga kitabu kinachoitwa kitabu cha Al-Badiri. Al-Badiri manake ahlu Badrin au alu Badrin, wale maswahaba waliopigana vita vya Badri. Na kile kitabu kwa mujibu wa ulama wa tauhidi ni kitabu chenye shirki ya hali ya juu, na Waislamu hawaruhusiwi kukitumia kabisa, kwani hakuna pahala ambapo Uislamu umeruhusu kumwomba Mwenyezi Mungu kupitia kwa majina ya watu kama wanavyofanya katika vitabu vya Al-Badiri. Naam, walikuwa watukufu, utukufu ulikuwa wa kwao. Wewe naye fanya kama walivyovaa upate utukufu. Wala si dua hiyo, dua inayochanganya sindano, kiwembe, ndimu. Huu ni ushirikina uliokuwa wazi kabisa. Ndugu zangu Waislamu, ningependa sasa hutuba yangu Ijumaa ya leo niimalize kwa kuwaelezea vitu vitatu. Cha kwanza, muujiza za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na cha pili, namna alivyokuwa, tabia za Mtume Muhammad na wasfu wake, na cha tatu, mwisho wake wa kuondoka katika ulimwengu huu. Ndugu zangu Waislamu, bila ya shaka Mtume Muhammad ni mtume aliyejaa muujiza za hali ya juu, na amepewa muujiza za hali ya juu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alulama yaquluna a'zamu mu'jiza min mu'jizatihi alquranul Karim. Muujiza kuu katika muujiza alizopewa Mtume Muhammad ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, Qur'ani tukufu, muujiza ambao mpaka hivi sasa upo mbele ya macho yetu na itakuwepo hadi kuondoka kwa dunia hii. Miongoni mwa muujiza zake al-Isra wal Mi'raj, kitendo cha kusafiri kutoka ardhini kuelekea mbinguni, kukata masafa ya mbingu zote saba ndani ya usiku mmoja na kurudi. Miongoni mwa muujiza zake vidole vyake kutoa maji. Kawaida vidole tunajua sisi binadamu huwa vinatoa damu, lakini Anas ibn Malik anasema walivyokuwa katika safari, salatul asri ikafika, maswahaba akakosa maji, Mtume akawatuma chombo na akatia vidole vyake vinatoa maji kama bomba la mvua. Miongoni mwa muujiza zake kitendo cha kutema mato yake katika mguu wa Abu Bakar as-Siddiq ndani ya pango alipogongwa na nyoka na akapona. Kitendo cha kumtemea mate katika macho yake Ali ibn Abi Talib katika vita vya Khaibar na hatimaye kumkabidhi bendera. Ulama wanakubaliana Mtume Muhammad ni baraka, na vitu vyote vinavyotoka katika mwili wake ni baraka kuhusiana na haja zake mbili, isipokuwa tu haja zake mbili ni najis kama najis zingine. Jasho lake Masahaba waliitia katika chupa na kuitumia kama mafuta manukato. Gusha jasho lako wewe au la kwangu mimi, kama patakalika. Mate yake amemtemea Ali ibn Abi Talib na kupona. Ya kwangu mimi na kwako imejaa bakteria tu. Mmoja katika masiku alifanya hijama, Waswahili wanasema kupiga chuku, katoa damu chafu katika mwili wake. Hadithi inayopatikana katika Sahihu al-Bukhari, mmoja katika maabadila, sahaba alikuwa anaitwa Abdullah. Baada ya kutoa damu chafu akatia katika chombo na akamwambia, nenda kamwage damu yangu sehemu ambayo binadamu hawezi kuiona. Kachukua damu iliyojaa katika bakuli, damu ya Mtume Muhammad, anatafuta pahala pa kwenda kuhifadhi ili mtu asiione. Akahangaika nayo, hakukosa sehemu ya kuhifadhi, zaidi akaamua kunywa damu ya Mtume Muhammad. Aliporudi Mtume alimgundua kwamba amekunywa damu. Wapi umehifadhi damu yangu? Ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hakuna pahala nilipoona panastahiki kuhifadhiwa damu yako zaidi ya tumbo langu. Mtume anasema, kuweni mashahidi, hakika ya mwili wake hauwezi kuingia motoni, kwani kuna vipande vya damu yangu ndani ya mwili wake. Hadithun sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati nahari, katika Sahihu al-Bukhari. Na hii ndiyo itikadi ya Ahlu Sunna wal Jamaa. Wanampa Mtume Muhammad sifa zile alizopewa na Mwenyezi Mungu. Ima baadhi ya watu wanaomdhalilisha Mtume wakidhani kwamba wanampandisha hadhi, bali wanamshusha pasina kujijua. Wanathubutu kuzungumza masahaba wamekunywa hadi mkojo wake. La hasha lillah, Muhammad ibn Abdullah hawezi kuthubutu kutoa utupu wake akamimina mkojo wake na akamkabidhi sahaba wake akanywa. Huu ni ujahili wa hali ya juu, na wasemaji wa habari hizi ni mahutabu lailin, wanaokota kuni usiku wa manane, wasiojua usahihi wa hadithi wala udhaifu wa hadithi. Huko ni kumdhalilisha Mtume. Makafiri watakaposikia mkojo wake umekunywa masahaba, watasema alikuwa anafanya kwa watumwa. Huko sio kumpenda, huko ni kumdhalilisha Mtume Muhammad. Ama Ahlu Sunna wal Jamaa, yale yaliyothibiti sahihi wanazieleza, kama hili nililokuambieni kwamba imethibiti damu yake sahaba kunywa, na damu yake ni baraka. Ndugu Waislamu, wanasema ulama, baada ya kufa kwake hatustahiki tena kuomba baraka zake. Ndani ya uhai wake imethibiti mara nyingi maswahaba wanapoomba dua wanatawassul kupitia kwa baraka zake. Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa baraka za mtume wako Muhammad nijalie kadha na kadha. Lakini baada ya kufariki kwake maswahaba walikatisha hilo kwa sababu kaondoka na baraka zake. Kinachotakiwa hapo sasa kumwomba Mungu kwa utukufu wake, kumwomba Mungu kwa baraka za Qur'ani yake, kumwomba Mungu kupitia kwa amali zako njema ulizotenda. Wewe haujui hii dini kama maswahaba walivyokuwa wakiijua. Moja katika masiku katika ukhalifa wa Sayyidina Umar ibn Khattab, masahaba walipokosa mvua, kukawa kuna ukame wa mvua, wakaelekea majangwani kwenda kuomba mvua. Abbas al-Abbas ni mmoja katika ndugu za Mtume Muhammad, anasema, ewe Mwenyezi Mungu, tulikuwa tunakuomba katika uhai wa mtume wako kwa utukufu wake na baraka zake, na huwa mtume wako ameshaondoka. Hii ina maana hawakuendeleza kuendelea kumwomba kwa utukufu wake na kwa baraka zake. Na tukisema hivyo hatuna maana kwamba hatumthamini au hatumpendi, bali sisi ndio watu wa kwanza kumpenda, kwani tunaelezea habari zake zilizothibiti na tunapinga habari za fisi na sungura kuzileta juu ya Mtume Muhammad. Hadithi ya fisi na sungura hatuzikubali, tunakubaliana vitu ambavyo vimethibiti katika Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, moja katika muujiza za Mtume Muhammad katika hadithi aliyopokea al-Imamu Ahmad al-Imamu Muslim, anasema wallahi inni la a'rifu hajaran bi Makkah kana yusallimu alayya. Kitendo cha mawe kukimbia kama tairi Na kusimama chini ya miguu yake na kumsalimia. Anasema wallahi, mpaka hivi leo kabla ya kupewa utume, mawe yaliyokuwa kinisalimia katika jangwa la Maka na yakumbuka moja mmoja. Jiwe linamjua Muhammad na kumsalimia. Ni moja katika muujiza zake. Moja katika muujiza zake, chakula kidogo kimekuwa kingi kupitia kwa dua alizoomba. Si Nabii Isa peke yake aliyokithirisha mkate, bali Muhammad pia alikithirisha mkate kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu na kwa dua lake. Abu Talha ni sahaba mtukufu, anasema nikisikia sauti ya mtume inakuwa dhaifu, najua njaa. Na alishakaa Muhammad ibn Abdullah na njaa muda mrefu sana, hakuwahi kuishiba mkate, ladha ya mkate hakuwahi kuishiba mpaka anaingia kaburini. Njaa akimkamata alikuwa na tabia kuchukua jiwe na kufunga katika tumbo lake. Abu Talha aliposikia anazungumza mtume sauti ya dhaifu, akasema na hakika hajala siku nyingi. Anakwenda kumwambia mke wake kuna chochote? Mke wake anasema kuna kipande cha mkate na nyama kidogo, mpelekee mtume. Kafichwa fichwa, anapelekewa msikitini. Hakukubali kula nyama ile peke yake, anamwambia rudi naye nyumbani nami ninakuja. Anaingia katika nyumba ya Abu Talha na maswahaba 80. Abu Talha na mke wake wanachanganyikiwa, mtume tumemwalika peke yake, anakuja na watu wote, tumeshaumbuka na kufedheheka. Anasema tieni katika tanur hiyo, huo mkate niacheni mimi. Unapashwa na kutiwa katika tanur, anatoa yeye, anazidi kutoa, anazidi kutoa, inazaliana ndani kwa ndani. Muujiza wa hali ya juu kabisa. Masahaba 80 wanashiba, chakula kinabaki, kinaliwa na wenye nyumba mpaka majirani. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika muujiza zake, katika wajakazi wake kuna mmoja anaitwa Safina. Nickname amepewa la jina la Safina katika wajakazi wake. Baada ya mtume kufariki, Waislamu wakaingia vita na Waroma. Huko walipokutana na huyo alikwema mjakazi wa Mtume Muhammad, alipata bahati ya kukimbia na akaokoka kukamatwa na jeshi la kishirikina. Ndani ya pori amekutana na simba. Wallahi aliisemesha simba na kumwambia, ya Asad, ewe simba, fa inni maula rasulillahi, mimi ni mjakazi wa Mtume Muhammad, nimemhudumia Mtume Muhammad miaka mingi. Simba kusikia hilo anakuja na kumlinda yule na kumfikisha safari yake mpaka mwisho wa safari yake. Ni akhbari zilizothibiti zilizotajwa al-Allama Abu Bakar al-Jazairi katika kitabu chake Hadha al-Habibu ya Muhibbu. Ndugu zangu Waislamu, muujiza za Mtume Muhammad ziko nyingi kabisa, ila nakupa muujiza wa mwisho ili niingie katika akhbari zingine. Alialikwa na mwanamke mmoja Myahudi na akamchinjia mbuzi na akamtilia sumu katika nyama ya mbuzi. Mtume akachukua baadhi ya maswahaba wake kwenda kula nyama ya mbuzi. Kumbe hakumwalika kwa nia njema, amemwalika kwa ajili ya kumdhuru na kumtilia sumu katika nyama. Naam, wakathubutu kula maswahaba matonge mawili matatu nyama iliyojaa sumu ndani yake, na Mtume Muhammad naye amekula matonge mawili matatu ya nyama iliyojaa ndani yake sumu. Hatimaye nyama inazungumza, inasema, ya Rasulallah, innani masmumun, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hakika yangu mimi nimetiwa sumu, usiendelee kula. Wale maswahaba wawili au wale maswahaba waliowachukua walikufa siku ya pili yake na kuendelea kwa athari ya sumu, lakini Mtume Muhammad ahadi yake haikufika. Lakini ilipofika ahadi yake siku anakufa, anamwambia Aisha, bado nasikia ladha ya sumu aliyonitilia yule Myahudi katika nyama ya mbuzi. Nyama kuzungumza. Katika muujiza zake, ngamia kwenda kumshtakia Mtume Muhammad. Walikaa katika bustani, anaingia Anamkuta ngamia baada ya kumgundua huyu ni Rasulullah, anamkimbilia na kutoa machozi. Masahaba wanasema tunashangaa, Mtume anamkombatia ngamia na kumfuta machozi yake. Allahu akbar. Kisha anasema man sayyidu hadha al-ibli, nani anayemmiliki huyu ngamia? Akajitokeza kijana mmoja katika maansar, watu wa Madina, anasema ana ya Rasulullah. Mtume anamwambia ittaqillaha fihi, muogope Mwenyezi Mungu, hakika ya ngamia wako amenalalamikia, unamwacha na njaa muda mrefu na unamshikisha kazi pasina mapumziko ya aina yoyote. Allahu akbar. Hakuna kilichokuwepo zaidi ya sahaba yule kuona aibu na kumwacha huru ngamia yule. Akhbari zilizothibiti hazina wasiwasi hata kidogo. Ndugu Waislamu, sasa nataka nikuelezeni tabia za Mtume Muhammad, wasfu za Mtume Muhammad, ili mimi na wewe tujifananishe naye kwa vitendo, si maneno maneno tu. Miongoni mwa tabia zake zilizokuwa njema, alkaram, ukarimu. Jaa fi sahihaini, katika sahihu mbili Bukhari na Muslim imekuja hadithi kutokana na Jabir ibn Abdullah anasema ma suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam shay'an qattu faqala la, hakuwahi kuombwa kitu Mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawa amesema hapana. Hakuwahi kukataa kuombwa kitu. Walaqad jaahu rajul, moja katika masiku alimjia mtu, saalahu hullatan kana yalbisuha, kuna vazi moja alilivaa mtu mmoja alilipenda na kumwambia Mtume, mimi nimeipenda hii vazi uliyovaa. Nini aliyofanya Mtume? Ni kitendo cha kuingia nyumbani, khalaaha, na akamvulia, thumma kharaja bihi fi yadihi wa a'tahu iyaha, kisha akatoka nayo na anamkabidhi yule aliyoipenda hiyo nguo. Mshairi amesema ukweli pale aliposema ma qala la qattu illa fi tashahudihi laula tashahudu lakanat lauhu naamu. Hakuwahi kusema Mtume Muhammad neno hili la la, hapana, isipokuwa katika tahiyati yake, ashhadu an la ilaha illa Allah. Na lau isingekuwa tashahudi, basi lam ya pale angeifanya kuwa naam vile vile. Ni wanaita watu wa balagha ni majaz au kinaya fulani inayoonyesha namna gani alivyokuwa mkarimu na hakuwahi kumrudisha mtu. Rawa al-Bukhari. Bukhari anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwada an-nas, hakuna mtu mkarimu na mzuri kama Mtume Muhammad. Wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadhan, utukufu wake na ukarimu wake ulikuwa unazidi maradufu katika mwezi wa Ramadhan. Hina yalqahu Jibril, Jibril hasa anapokuja kumsomesha, yudarrisuhu alquran, alipokuwa anakuja kumsomesha Quran, anakuwa mzuri na mwepesi katika kuwatatulia watu matatizo yao kuliko uwepesi wa upepo ndani ya anga. Al-Imamu Muslim kutokana na hadithi ya Anas anasema lam yusal shay'an ala alislami illa a'tahu iyah, ndani ya Uislamu jambo la kheri hakuwahi kuulizwa Mtume isipokuwa ni mwenye kulitoa. Angalia vizuri, atahu rajul, mmoja katika masiku anamjia mtu anamuomba mbuzi wa alioletewa Mtume kama sadaka kugawa. Amara lahu bisha'in kathirina baina jabalaini min sha'i sadaqa, katoa amri apewe mbuzi wengi huyu. Yule mtu kwa furaha anarudi kwa watu wake, anasema ya qaum, ewe ndugu zangu, aslimu, ingieni katika Uislamu, fa inna Muhammadan yu'ti ataan man la yakhsha alfaqa, hakika Muhammad hakuna mtoaji kama yeye. Thabata, imethibiti hadithi nyingine, aliletewa dirhamu 90,000 dirham. Hakuchelewesha, pale pale alizimwaga ndani ya kitambaa na kuwaita wenye ustahiki na kugawa na kugawa mpaka watu wanatosheka wenyewe. Bali alimjia sahaba mmoja akamwomba kitu, bahati mbaya naye hakuwa na kitu hicho, lakini alichomwambia, nenda kanunue kwa jina langu, mimi nitakapopata nitalipa. Mimi na wewe tunajifananisha au tunajifanya, mimi nasema tunajifanya wanaompenda hasa 5% hawafiki.
Je, tabia hizo tunazo? Unamkuta mtu anajinasabisha na sunna za Mtume, hakuna mnyama kama yeye. Tukana sana wafanyakazi wake, anawafanya kama wanyama fulani. Aina sunnatul habibi Muhammad allati tad'iha? Ikwapi sunna hii unaifanya kwamba wewe ni miongoni mwa watu wa sunna? Balagha min karamihi, utukufu wake na ukarimu wake ulifika hatua fathu Makka, alipoigomboa mji wa Makka, wanarudi Makka sasa inaingia chini ya mikononi ya Muhammad ibn Abdullah. Mateka waliotekwa katika watu wa Kiquraish wakafungiwa sehemu, anakwenda kuwatazama, kakumbuka mbali sana, fulani bin fulani kanipiga vita miaka kibao, huyu fulani kashanipigaga mwaka fulani, huyu fulani ndo alikuwa ananimagia uchafu katika Baitullahi alharam Makka. Kawakumbuka wabaya wote wamefungwa na minyororo, hawana la kusema. Mimi na wewe tungesema nini? Leo amepatikana bwana, alqisasu haq bwana. Mungu amesema alqisasu haq, piga kata kichwa. Madha faala alhabibu Muhammad? Baada ya kukutana waliomudhi, waliompiga vita miaka na miaka, hivi sasa wako chini ya mikono yake, wamefungwa na minyororo, wanasubiri amri kutoka kwa Mtume Muhammad. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwa al-barrul karim. Omba Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya msikiti mtukufu, ndani ya siku tukufu ya Ijumaa, anijalie mimi pamoja na nyinyi kuwa miongoni mwa wacha Mungu wenye ikhlasi katika matendo yao. Aliwauliza swali moja mateka, aliwaambia ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, enyi Makuraish, sasa mnasemaje? Mko chini ya himaya yangu mimi, mnafikiria nini? Nitakufanyeni nini? Hebu semeni wenyewe, niwafanye nini? Jauri imewaishia, wanasema akhun karim wabnu akhin karim, wewe ni ndugu mtukufu na ni mtoto wa mtukufu. Yani wewe ni mkarimu, hatudhani kama utalipiza kisasi, na hakuwahi kulipiza kisasi. Basi aliwaambia nini? Idhhabu fa antum tulaqa, nendeni kwanza hivi leo mko huru. Kawacha huru wabaya wake. Al-Imamu Al-Baihaqi katika sunani yake As-Sunan Al-Kubra mjallad ukurasa 1855 na Sahihu Al-Jami' ukurasa 4815, akhbari hizi zinapatikana humo ndani yake. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad miongoni mwa sifa zake alhilmu, upole. Walhilmu kama qala alulamau, alhilmu upole kama walivyosema maulama, huwa dhabtu nafsi, kuidhibiti nafsi pale inapotokea jambo la kuikera. Wa idha sa'alta anil halimi fa Muhammadun ahlamu nnas, na ukitaka kumjua mpole duniani basi mpole nambari moja ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Angalia Mungu anamwambia ndani ya Qur'ani, fabima rahmatin min rabbika linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Ni kutokana na rehma alizoshusha Mwenyezi Mungu juu yako Muhammad, umekuwa laini kwa kila mtu, mpole kwa kila mtu, na ndio maana watu wote wamekuzunguka wewe kwa uzuri wako. Hata siku moja mkali mwenye maneno machafu watu hawezi kumsogelea. Na lau ungelikuwa una maneno makali kama vijana wengi wa zama hizi wanaojinasabisha na sunna za Mtume Muhammad, kauli chafu, maneno makali ya kumtoa mtu dakika moja na sekunde moja katika Uislamu na kumrudisha mtu katika Uislamu anayemtaka yeye, fulanun salafi wa fulanun khalafi wa fulanun khurafi. Vijana ambao elimu yao ya dini ndogo mno, wameivamia katika sunna pasina kuijua ipasavyo. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi, lau ungelikuwa wewe Muhammad una maneno makali, mwenye roho iliyo ngumu, lanfadhu min hawlik, usingemkuta hata sahaba moja aliyekuzunguka. Masaa 24 wamemzunguka tu kwa uzuri wake. Basi fa'fu anhum, wasamehe watakapokukosea, washawirhum fil amri, mara kwa mara washauri katika mambo yako. Faidha azamta fatawakkal ala Allah. Qur'ani inathibitisha Muhammad hakuwa na maneno makali kwa watu wake.
Hadithi aliyopokea Anas ibn Malik, sikiliza vizuri sasa ndio uone Mtume Muhammad na sisi tunaidai ni watu wake, tuko umbali bu'dal mashriqaini, umbali wa mashariki na magharibi. Hadithi sahihi ndani ya Bukhari na Muslim. Anas ibn Malik anasema moja katika masiku nilikuwa natembea na Mtume, amejifunika shuka moja kubwa nzito wakati wa baridi. Ghafla arabiyun bedui anaibuka na kumkamata Mtume, kuchukua ile shuka lake na kulivuta, anamvuta. Anasema wallahi alivyomvuta mpaka ilimchubua, niliona alama katika shingo lake. Nini anataka al-arabiyu huyu bedui asiyekuwa na dini wala mila iliyo nzuri? Nini anataka? Anamwambia Mtume, murli min mali llahi alladhi indaka, hii mali uliyoiweka katika baitul mali ya Waislam nataka unipe. Fa innahu, kwa sababu si mali yako wala sio mali ya baba yako. Hivi unapotaka kuomba basi ndo hata kama ni cha kwako ndo umuombe mtu kwa njia hiyo. Ni bedui, mwana wa sunna wa zama hizi, pale pale ngumi zingeanguka. Sikiliza sasa, huyu kiongozi ambaye ni kioo kwetu sisi na tumeambiwa tujifananishe naye na tumfate, anamwambia almalu malullahi, mali kwanza ni ya Mwenyezi Mungu, ewe ndugu yangu, wa ana abduhu, na mimi Muhammad ni mja wake. Wa yuqadu minka ya arabiyu, hili ulifanya sijui kama utasalimika wewe, utakulipiza kisasi watu. Yule Arabi anasema hapana, fa innaka la tukafiu sayyi'ata bisayyi'a, haiwezekani kabisa kulipiza. Yani kitendo chokifanya lilipizwa kisasi, hii haiwezi kutokea. Hatukuwahi kusikia Mtume Muhammad amelipiza kisasi kwa mambo aliyofanyiwa. Kumbe anafanya maksudi yule Arabi na kutaka mali, hakumnyima, bali amecheka na kumchekea na kumkunjulia vizuri uso wake, na akatoa amri aletwe ngamia, abebeshwe mzigo wa unga na mzigo wa tende, apewe chakula, apelekewe nyumbani kwake. Alhilmu, upole. Upole wake ulifika hatua katika vita vya Uhud alipasuliwa usoni na alitolewa jino moja, amekufa akiwa na pengo. Vita vya Uhud na alipasuliwa. Malaika wanakuja kina Jibril, hawa watu wamezidi, toa amri tuwabane na milima miwili. Anasema wacheni, Mwenyezi Mungu ataleta watu kutoka katika, kuna watu watakaotoka katika migongo yao watakaosimamisha Uislamu huu. Vita vya Uhud alipasuliwa na kuvunjwa jino. Wale waliomvunja jino anawaombea dua nzuri, anasema Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, e Mwenyezi Mungu wasamehe hawa watu kwani hawajui, hakuna anachokijua. Dr. Aidh Abdullah Al-Qarni Al-Muhaddith, bingwa wa hadithi, kijana matata katika Uislamu, anamzungumza Mtume katika kitabu chake kinachoitwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam kaannaka tarahu. Anasema wa idha rahimta fa anta abun au ummun hadhani fi dunya huma arruhamau wa idha sakhawta balagta biljudi almada wa fa'alta ma lam taf'alu alanwa'u wa idha sahibta ra'ya alwafa'i mujassaman fi burdika alashabu walkhulata'u وأبديت حلمك للسفيه مداريا حتى يضيق بحلمك السفهاء وإذا خطبت فللمنابر هزة تعلو الندي وللقلوب بكاء وإذا أخذت العهد أو أعطيته فجميع عهدك ذمة ووفاء. Unapoamua kufanya huruma ewe Muhammad, basi wewe unakuwa zaidi ya mama na baba kwa watoto wao. Anamzungumzia Mtume alivyokuwa. Upole wako unafika hatua aliyekukosea atakuja kujiona yeye ni mpumbavu sana kwa mambo aliyokufanyia. Utakapoamua kusimama kutoa khutba, mimbar yote inatikisika na nyoyo za watu zinajaa huzni. Sio khutba za sasa hivi za kusemana watu kwa watu na kuacha Waislamu kuzungumzia vitu vya msingi kabisa. Ndugu zangu Waislamu, watu wa sira wanatuambia alikuwa na jirani muovu, anachukua takataka na kila kitu anamwekea njiani kwake, mlangoni kwake, Myahudi. Mmoja katika masiku hakuona ile udhia, uchafu ule, akagundua anaumwa. Esh ra'yak Alhabibu Muhammad anakwenda kumzuru jirani wake.
Kwa kuwa sijaona ule mzigo wa uchafu anaoniwekea nyumbani kila siku, bila shaka leo siku ya kwanza ya pili huwa anaumwa. Anapiga hodi nyumbani kwake na kumuulizia. Yule bwana anajisikia aibu na kumwambia, umejuaje kama mimi naumwa? Anasema kazi yako ya kila siku sikuiona leo. Anaondoka yule bwana anasilimu kutokana na tabia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In kana lil akhlaqi ruknun qaimun fi hadhihi dunya fa anta albani, basi mimi ninamwambia Mtume Muhammad, kama duniani kuna nguzo ya tabia njema, basi mjenzi wa nguzo hiyo ni wewe ewe Muhammad. Wallahi ma khalaqa alilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin baina alwara, na Mwenyezi Mungu hakuwahi kumuumba kiumbe kama Muhammad ibn Abdullah kwa tabia na kwa kila kitu alichokuwa nacho. Ndugu Waislamu, upole wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thamamatu ibn Athal, mmoja katika washirikina, ametoka zake Makka na ameapa anakwenda kumua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anaingia Madina, anakutana na Umar ibn Khattab. Umar anamwambia, wapi unaelekea? Hakumficha, anasema uridu an aktula Muhammada, nataka kumua Muhammad. Umar anasema unajua unazungumza na nani? Mimi sitaki Muhammad hata mbwa amng'ate. Unasema nini? Umar pale pale anampiga kamba, anapelekwa kwa Mtume, kafungwa kamba, anafungwa katika nguzo, miongoni mwa nguzo za msikitini. Mtume anatoka usingizini kuja kuswali, anamkuta Thamama, anasema vipi huyu? Huyu amekuja kashika panga mkononi, anatangaza kuja kukuua wewe. Angalia Mtume Muhammad kama angalia, akaogokea maswahaba. Umar anasubiri amri, kata kichwa huyo, lakini hakufanya kama alivyotaka Umar. Anasema nini? Hal a'taytumuhu ta'ama au hal a'dadtum lahu ta'ama, je, mmempa chakula huyu muda wote mmemfunga? Allahu akbar! Adui wako anayetaka kufa kwako unaulizia kapewa chakula? Anamtuma Abu Huraira kwa wake zake, kalete bakuli ya maziwa nyumbani. Adui anapewa maziwa, anakunywa. Mfungulieni, anafunguliwa, anamwambia aslim ya Thamama, Thamamatu ibnu Athal, silimu basi, ingia katika Uislamu. Mtume anamwambia asilimu kwa jeuri ya hali ya juu, kwa kinywa kipana, kwa ushujaa wa hali ya juu. Anasema la ya Muhammad, siko tayari kwa Muislamu mimi. Anamwambia basi kama imekataa nenda. Umar anabadilika, anasema Mtume vipi, huu upole umezidi sasa. Thamama hakupiga hatua 10, anarudi anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, na anasilimu. Anaulizwa kwa nini pale Mtume alivyokuambia silimu ukakataa? Anasema ningesilimu pale mngeona Uislamu wangu ulikuwa kwa sababu ya hofu, kwa sababu tayari mshanikamata, lakini nataka nikuonyesheni huu Uislamu ni kwa ajili ya Mungu, mliponiacha huru nilirudi mwenyewe kuja kusilimu. Waislamu pamoja na upole wake, lakini alikuwa ni shujaa. Yashhadu tarikhu biakmalihi annahu ma marra ala hadhihi dunya rajulun ashja'a min Muhammad. Historia yote inashuhudia kwamba katika waliopita katika dunia hii hakuna shujaa kama Mtume Muhammad. Kana athbata nnasi qalba, moyo wake ulikuwa una kakamavu zaidi. La yakhafu tahdida walwaid, hakuwahi kuogopa kutishwa hata mara moja. Walam yataraddad yawman fi lmaariki walghazawat, kiongozi wa ajabu duniani kote, vita vyovyote vinavyotokea yeye ndo yuko mstari wa kwanza. Si viongozi waliolala ndani wanatuma simu tu, vipi uko mambo, wamekufa wangapi, wamekufa, yeye uko mbele huko. Ushujaa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Hunain, Waislamu waliposhindwa katika dufa ya kwanza, hatua ya kwanza, Waislamu walishindwa katika vita vya Hunain. Wa yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a. Sura At-Tauba, Mungu anaizungumzia Hunain. Kwa nini walishindwa? Walimsahau Mungu, wakajiona katika vita vile wako wengi zaidi maswahaba, wakasema leo tutashindwa kwa wingi, wakasahau imani na msaada wa Mungu.
Hakuna alionekana katika uwanja, makafiri wamemzunguka, anapambana nao kama mtume na maswahaba sita, huku anasema ana nabiyu la kadhiba ana ibnu Abdul Muttalib, mimi ndio mtume wa kweli bwana, na mimi ndio mjukuu wa Abdul Muttalib. Na huku anapigana akiwa na maswahaba sita tu. Mwenyezi Mungu anamwambia faqatil nafsaka faqatil fi sabilillahi la tukallaf illa nafsak, pigana we Muhammad katika njia ya Mwenyezi Mungu, haukalifishi usipokuwa peke yako. Mmoja katika vita, Ubay ibn Khalaf katika panga anapiga kelele, anasema aina Muhammad, sitaki kupigana na mtu yoyote zaidi ya Muhammad. Yuko wapi Muhammad? Mtume aliposikia anatafutwa hakuhara, tumbo halikwenda. Kuna watu waoga, akisikia anatafutwa tumbo la kuhara linampata, anacheka, anasema Muhammad niko hapa, njoo. Ubay na Mtume Muhammad uso kwa uso, fa'taradha alayhi sahaba, masahaba akatokea njiani na kumzuia, hakubali kiongozi wao aingiliwe hivi hivi tu, akasema khallu tariqahu, mwacheni, pisheni njia, mimi na yeye wawili tu. Ubay ibn Khalaf na Muhammad na Abdullah mkono kwa mkono, kila mmoja anapanga, wanapambana. Hatimaye Ubay anachomwa na kudondoka chini. Siku ya pili baada ya vita kuisha, anafariki kwa sababu ya kuchomwa na Mtume Muhammad. Mmoja katika masiku usiku wa manane, masahaba walisikia kelele za hali ya juu upande fulani, wote walikimbilia, kuna nini? Kuna maadui wamewavamia. Wanasema huko ilikotokea sauti, wallahi tunafika tunamkuta Mtume Muhammad kafika kabla ya watu wote. Dalili ya nini? Ushujaa. Katika vita vya Khandaq, masahaba wanachimba khandaki zile, wakakutana na jiwe kubwa, kila wakiigonga inakataa kuvunjika, wakaenda kumwita yeye. Wallahi amenyanyuka, nguvu hana, tumboni kaonekana akafunga kamba na jiwe na njaa, anasema nakuja. Kachukua miwal hii ya kugongea mawe, akaipiga kipigo kimoja kwa mkono wake, licha kuwa na njaa, ikabadilika pale pale kuwa mchanga. Akhbari zilizopokewa na Bukhari na Muslim. Katika ushujaa wake yeye pekee ndio alikuwa anathubutu kwenda kuswali katika msikiti wa Al-Kaaba. Wakati ule mwanzo wa Uislamu alikuwa haogopi. Na ninamaliza ushujaa wake kwa kukwambia kwamba moja katika masiku alilala chini ya mti, alitundika panga lake. Myahudi mmoja muda mrefu anamtafuta Mtume, anapatia chansi pale, yuko peke yake, anapora panga na anamwamsha, man yamnauka minni ya Muhammad, nani leo akunizuia mimi nisikuue ewe Muhammad? Mtume anasema Allah, Mwenyezi Mungu atakuzuia, huwezi kuniua. Ghafla panga inamdondoka na yeye kutereza. Mtume anaokota panga, anamwambia sasa na wewe unasemaje, nani wakunizuia? Anaomba radhi, Mtume anamsamehe. Ndugu Waislamu, kwa haraka haraka, katika tabia yake na utukufu wake, al-adala, alikuwa mwadilifu. Mwenyezi Mungu anamwambia ndani ya Qur'ani, wa umirtu an a'dila bainakum, waambie kwamba mimi Muhammad nimeamrishwa nifanye uadilifu kati yenu. Inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsan, hakika Mwenyezi Mungu anaamrisha watu kuwa waadilifu na kuwa na ihsan. Bali imekuja aya nyingine inasema fanyeni uadilifu hata katika kauli zenu, wa idha qultum fa'dilu, na mtakapoongea ongeeni kwa uadilifu, usimpakaze mtu matope, usimsengenye mtu, usimtukane mtu, usimdhalilishe Muislamu mwenzie. Angalieni uadilifu mpaka katika maneno yenu. Nakupa kisa kifupi tu juu ya uadilifu wake kwa kuokoa muda. Mwanamke mmoja Makhzumia, mtukufu katika mji wa Quraish, katika mji wa Makka, aliiba mkufu kwa mwenzake, akaletwa kwa Mtume Muhammad, akapanga akatwe mkono wake. Maswahaba akamfuata Usama ibn Zaid kwa sababu Mtume alikuwa anampenda sana. Nenda kwa Mtume muombee, huyu ni mtukufu, mwanamke na heshima zake, mwanamke ukoo wake ni mzito, muombe Mtume asimuue, asikate mkono wake. Mtume alipofuatwa na Usama alikasirika na kubadilika, anamwambia atashfa'u fi haddin min hududillahi ya Usama, unathubutu ewe Usama kumtetea mtu aliyevuka mipaka ya Mwenyezi Mungu?
Akasimama akatoa khutba, akawaambia hivi ndivyo walivyoangamiza waliokuwa kabla yenu. Idha saraka minhum sharifu tarakuhu, mtukufu katika wao akiiba wanamwacha. Wa idha saraka minhum dhaifu aqamu alayhi alhadda, na atakapoiba mtu mchovu mchovu tu haraka kabisa anakatwa mkono. Akatoa amri akatwe mkono yule mwanamke. Miongoni mwa tabia za Mtume Muhammad atawadhu, na namalizia khutba yangu kipengele hicho, unyenyekevu. Unampenda Mtume Muhammad, sikiliza unyenyekevu wake. Alafu je, unajifananisha naye kwa tabia hiyo au mnateua tu sunna tu za kujionyesha kwa watu? Sikiliza vizuri, Mungu anamwamrisha awe mnyenyekevu, anamwambia wakhfidh janahaka lilmu'minin, wafanyie unyenyekevu, kuwa mutawadhi, simple kwa watu wako. Imefika hatua Mtume Muhammad ni mnyenyekevu kiasi ambacho amewakataza maswahaba wasipende kumsifu. Binadamu yoyote anapenda sifa, awe nani, nafsi inapenda kuzungumzwa vizuri. Hakuna nafsi inapenda kuzungumzwa vibaya. Hata kama ni mshenzi kiasi gani, akisikia watu wamezungumza tabia yako fulani na yeye anajua ni kweli kwa vile, hawezi kufurahi. Lakini binadamu pekee katika hadithi aliyopokea Bukhari anawaambia la tatruni kama atrati nasara ibn Maryam, msipende kunisifu sifu kama manasara walivyomsifu sana mtoto wa Maryam. Inma ana abdun, mimi ni mja tu. Faqulu, napotaka kunisifu bora mseme Abdullahi wa rasuluhu, Muhammad ni mja wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Imefika hatua unyenyekevu wake anawakataza maswahaba kumsimamia. Anasema man ahabba an yatamathala an-nasu lahu qiyaman falyatabawa maq'adahu minan nari, anayependa watu wakimwona wasimame kwa heshima, wamwamkie hali ya kuwa wamesimama, aelewe ya kwamba mafikio yake ni motoni. Bali siku moja masahaba walimuona wote wakasimama heshima kumwonyesha Mtume, akasema hii si heshima, inma yafaluhu al-aajimu inda mulukihim, wasiokuwa aajimu, wale wasiokuwa na dini, wale wasiokuwa Waarabu, ndio tabia yao wanawafanyia wafalme wao wanapowaona. Kuanzia leo mkiniona msinisimamie, mimi ni mja kama nyinyi, nakula kama mnavyokula nyinyi na nakunywa kama mnavyokunywa nyinyi. Unyenyekevu wa hali ya juu. Bali katika hadithi yake anasema ukimwona mtu anapenda kusifu sifu watu, mageni mchanga, sifa zinaua watu. Sikiliza vizuri, unyenyekevu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Imefika hatua Anas ibn Malik anasema nilikuwa na mdogo wangu, ana mtoto mdogo tu amezaliwa mchanga, anaitwa Umair. Mtume alikuwa anakuja kutembelea, anamchukua yule mtoto, anamuuliza baba yake, madha faala Nughair? Hamwiti Umair, anamuita Nughair. Nughair maanake kindege. Kwa hiyo yule mtoto anamuita Mtume kindege. Kindege chetu hajambo, yani anamkusudia yule mtoto. Simple alikuwa. Jitu leo linapata wadhifa fulani, basi shekhe anajifanya yuko serious, hataki kucheka, anafanya kazi, yeye ndo yeye, eti kwa sababu Muhammad mtukufu kuliko kila kitu, mnyenyekevu wa hali ya juu alikuwa. Unyenyekevu wake umefika hatua, alikuwa na sahaba anaitwa Zahur, alikuwa anakaa kijijini, kila akitoka shamba anamletea Mtume zawadi. Moja katika masiku yuko sokoni anatangaza bidhaa zake. Muhammad ibn Abdullah, mnajua alifanya nini? Hebu simama shekh, hebu simama shekh. Mimi khutba zangu nazifanya kuwa darsa na haya ninayafanya na ushahidi juu yake, atakaipinga nione, vitabu viko. Kaa nyuma yake, mbane macho yake. Mtume anamfanya mtu hivi, yuko kiongozi anataka kumfanya mtu. Hii ni dalili ya nini Waislamu? Mzaha sio? Dalili ya unyenyekevu sio? Anamshika mwenzie, anauza bidhaa sokoni, kamshika huko anatangaza, nani anataka kumnunua huyu mtumwa? Namuuza mtumwa. Umair alipogundua kwamba ni mtume, akawa anasogeza mgongo wake ashikane vizuri na kifua cha mtume. Baadaye akamwambia mtume, umeniona mimi sina thamani mpaka unanitangaza kuniuza kama mtumwa? Akamwambia, bal anta ghalin inda Allahi, wewe ni ghali mbele ya Mwenyezi Mungu, wewe sio kama unavyofikiria. Basi yuko mtu yuko simple kiasi hicho mpaka anataniana na watu wake kiasi hicho. Kukabidhiwa kiofisi na kiyoyozi kinakupiga shekhe. Watu wana kibri katika dunia hii shekhe. Acha mtu sasa hivi akipigiwa simu anachagua simu za kupokea, akiangalia, huyu ataniambia nini mchovu mimi huyu bwana huyu, anaacha.
Mtume hakuwa vile, afu unajifanya unampenda Mtume. Wapi bwana? Wanaomfuata Muhammad ibn Abdullah kwa dhati, as-salafu salih, wenzetu waliopita, kina Imam Ahmad ibn Hanbal yupo katika sakaratil maut, anaulizwa hadithi moja miongoni mwa hadithi za Mtume, tupe faida kabla hujafa. Anasema nikalisheni kitako, siwezi kusoma hadithi ya Mtume hali ya kuwa nimelala. So mimi na wewe tu umeamua kuacha videvu kidogo, basi sunna, wewe ndio mtu wa sunna, watu wote wamepotea, wewe ndio wewe. Yani Allahu akbar. Ndugu Waislamu, katika unyenyekevu wa Mtume Muhammad, bibi mmoja kizee siku moja akamfuata, anamwambia ud'u Allah li an yadkhulani aljanna, niombee Mungu aniingize peponi ewe Mtume. Akamwambia ya umma fulan, ewe mama fulani, innal jannata la yadkhuluha ajuzun, peponi bibi kizee haingii. Bibi kaondoka analia, anahuzunika. Akawatuma maswahaba, anawaambia akhbiruha, mpeni habari, hatoingia peponi akiwa mzee hivi hivi, Mungu atampa umri wa ujana ndio ataingia. Abu Huraira anamwambia innaka tudaibuna, ewe Mtume, kumbe na wewe unapenda kututania bwana. Anasema naam, mimi natania sana, lakini matani yangu ya haki, so matani matani tu, uchare tu, uongo ndani yake mwingi. Mimi matani yangu ya haki. Mwanamke mmoja anakuja anamuulizia Mtume mume wake, yuko wapi mume wangu? Sijamwona masaa mengi hajarudi nyumbani. Anamwambia zawjuki alladhi fi ainaihi bayadun, mume wako ndio yule ambaye ana macho meupe. Mwanamke kadondoka kilio, maana yake amefikiria mume wake amekuwa kipofu. Yule mwenye macho meupe, kipofu sana macho meupe jamani kote. Yule mumeo mwenye macho meupe matupu. Mwanamke anaanguka, Mtume anamtania, anajua basi kumbe kawa kipofu, ndio maana simuoni masaa yote, sijui kapelekwa wapi. Anasema yule mwanamke, vipi? Hakuna binadamu ambaye macho yake hana weupe. Sawa si sawa? Unaona, alikuwa simple. Kiongozi ndio alikuwa Muhammad ibn Abdullah. Anakuja mtu anamshika mkono, anamchukua anakotaka yeye. Wallahi alazim, akhbari zilizothibiti hazina wasiwasi hata kidogo. Watu wanamvamia na kumshika mkono. Katazama katika kitabu kinachoitwa Muhammadun kaannaka tarahu ya doktor bingwa wa hadithi Aidh al-Qarni. Anachukuliwa tu simple simple, Mtume ana shida na wewe, masaa kapotea, yuko na mtu sijui anamuelezea nini, anarudi kawaida. Wewe leo unaweza kumsimamisha mtu ana cheo fulani tu, atasimama kwanza akikuona wewe mchovu. Subutu. Ndugu Waislamu, ningependa kukwambieni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, namaliza ya kwamba alikuwa na hikma za hali ya juu na alikuwa mwalimu, na ninatoa uhusia kwa vijana hasa walioingia hivi sasa katika dini. Alhamdulillah, asilimia kubwa ya vijana wa sasa hivi si kama zamani. Wazee ndio walikuwa mstari wa mbele katika mambo ya kheri, wameingia alhamdulillah, lakini wameingia mzima mzima, kichwa kichwa na miguu na miguu. Matokeo akiona hadithi moja kaelewa vile alivyoelewa yeye, na Kiarabu, lugha ya Kiarabu iliyo fasaha haijui, hajui kusudio la hadithi, ulama wameipitia vipi, basi anaikamata mdomoni na kuitangaza na kukufurisha watu. Sikiliza Mtume Muhammad alivyokuwa ni mwalimu mzuri. Kuna sahaba anaitwa Muawiya ibn al-Hakam as-Silmi, mgeni katika Uislamu. Walikuwa katika swala wanaswali, Mtume anawaswalisha. Sahaba mmoja akapiga chafya ndani ya swala. Kwa kuwa Mtume anawaambia Muislamu akipiga chafya semeni yarhamukallah. Yuko ndani ya swala Muawiya ibn al-Hakam as-Silmi, sio Muawiya ibn Sufyan. Muawiya simkusudii mwandishi wa wahi wa Mtume, ni Muawiya mwingine. Anasema yarhamukallah ndani ya swala, anamjibu mtu. Masahaba wote wanampiga jicho, huyu vipi anaongea ndani ya swala? Alipoona wenzake wanamwangalia, anawaambia malakum tandhuruna ilayya, kwa nini mnaangalia hivi? Ndani ya swala anaongea. Yeye ni mgeni, kasilimu juzi juzi.
Anasema wallahi, walipomaliza kuswali wametoa salamu, watu wote shingo kwangu mimi wanaangalia mpaka nikatamani ardhi ipasuke niingie ndani yake. Wallahi sijapata kuona mwalimu wa kimataifa katika ulimwengu huu kama Muhammad ibn Abdullah. Ma kaharani, hakunikembea mbele ya watu. Ma shatamani, hakunitukana, hakunidhalilisha, bali kanita kaniambia inna hadhihi salah la yuslahu fiha alkalam, swala hii hautakiwi, si halali mtu kuzungumza ndani yake. Vitu vyote haramu ndani ya swala zaidi ya dhikri, tasbih na Qur'ani. Kamfundisha. Acha hilo, bedui anakuja ndani ya msikiti wa Mtume na kutoa utupu wake na kumimina mkojo. Akhbari sahihi kabisa. Maswahaba wanamwambia, ma wewe, hebu mshikeni wewe mwendawazimu huyo. Lakini Mtume asema la tazrimuhu au tuzrimuhu, msimkatishe, msikatishe mkojo wake, wacha akojoe. Mwalimu huyo mpole alikuwa hivyo. Anamaliza, anawatuma maswahaba, mwageni pale maji, chukueni ndoo ya maji mumwagilie mkojo wake. Baadaye anamuita anamwambia, innal masajida lam tuslih lihadha, misikiti haikujengwa au la yaslihu fiha al-aqdhar wal awsakh, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, misikiti haikujengwa kwa ajili ya kujisaidia. Huo mkojo una sehemu maalumu, hii ni sehemu ya ibada bwana, hii sehemu ya dhikri bwana, hii sehemu ya Qur'ani bwana. Wa anna almasajida lillah, misikiti ya Mungu bwana, hapa ni pahala patakatifu bwana. Mpaka yule bwana anaona aibu na ananyanyua mikono anasema, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, irhamni wa Muhammada, naomba unishushie rehema zako, nishushie rehema zako mimi na Muhammad tu, sio hawa watakunipiga bakora hawa mimi. Wala tarham ma'ana ahada, na rehema hizo usimchanganye mwingine zaidi ya mimi na Muhammad tu. Mtume anacheka anasema, laqad hajjazta wasi'a. Vipi bwana, rehema za Mungu unataka kujifanya kwa ajili ya mimi na wewe tu? Rehema ya Mungu ni pana, kila mtu inamgusa bwana. Alikuwa hivyo. Mabali kwa baadhi ya watu ambao katika misikiti yao wanaweka mikasi maalum, eti anaingia na nguo ndefu wanamkata. Wapi umepata habari hizi? Wapi umepata habari hizi? Tabia hizi tulizozungumza, zilizotajwa, zilizothibiti katika vitabu vikubwa vya wanawazuoni, viko wapi? Waislam, namaliza na kuambieni kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ya Jumatano mwaka wa 11 Hijria akaanza kuugua. Kikubwa kilichokuwa kinamsumbua kichwa na homa, akaugua. Allahu akbar. Balagha min maradhihi, ugonjwa umefikia hatua hata kana yughma alayhi, mpaka akawa anazimia. Alikuwa anapoteza fahamu kwa ukali wa homa aliyekuwa nao. Allahu akbar. Kipenzi cha Mwenyezi Mungu Muhammad ibn Abdullah. Ikafika hatua akashindwa kuswalisha hadi Waislam salatul jamaa. Anamuita Aisha, anamwambia murri Aba Bakrin au murru Aba Bakrin, mpeni amri Abu Bakar ya kwamba Mtume anakupa amri, salli binnas, waswalishe watu. Aisha hataki baba yake achaguliwe kuwa imam kwa sababu anahofu watu wanaweza kuzungumza, mwanaye kampiga debe akapewa uongozi akaswalisha baada ya Mtume. Mpaka Mtume akawa anamkemea, anazimia. Akipata fahamu anasema umempelekea Abu Bakar huo ujumbe wangu? Anasema ya Rasulullah, baba yangu unamjua ni mwingi wa kulia, hawezi kuswalisha watu, atawachosha katika swala, atakuwa analia kila wakati. Anasema inna kunna sahibatu Yusuf, nyinyi ndio mlimfanyia vituko Yusuf, nyinyi wanawake kwa vituko kiboko. Mimi nimesema Abu Bakar apewe amri aswalishe watu. Waislamu, Abu Bakar Siddiq kwa utukufu wake na kwa uzito wake, na achukie mwenye kuchukia katika hilo, amewaswalisha Waislamu zaidi ya swala 17 katika uhai wa Mtume Muhammad, kwa amri ya Mtume Muhammad. Mmoja katika masiku amepata afueni, Muhammad ibn Abdullah anasema nipelekeni nami mimi nikaswali salatul jamaa. Ali ibn Abi Talib na baadhi ya watu ndugu zake wanamshika mabega, wanamsogeza ndani. Abu Bakar yuko mbele, istawu, anageuka anaona Mtume analetwa, anasema alhamdulillah, ikapata nafuu, atakuja mwenye kuswalisha kiongozi wa manabii, siwezi kumswalisha mimi huyu. Manabii wenyewe kawaswalisha yeye wakati wa Mi'raj. Allahu akbar. Mtume anamwisha Abu Bakar ishara, anasema makanuka, Tulia hapo hapo, swalisha. Abu Bakar as-Siddiq anamswalisha Mtume Muhammad. Utukufu uliokuwa hali ya juu, dalili tosha kwamba anataka baada ya kufariki akamate ukhalifa, walau kariha almushrikun, hata kama washirikina watachukia kwa hilo. Jumamosi imefika, kazidiwa kupita kiasi, anazimia. Fatima anakuja anasema, wa karbahu ala karbika ya abata, balaa gani? Hakuna mtihani na huzuni na ugonjwa ambao umeshawahi kumpata baba yangu kama huwa leo. Na yeye anamwambia la karba ba'da abi, la karba ala abiki ba'da hadha al-yawm, baba yako baada ya siku ya leo hatopata tena matatizo. Anamwita Fatma, anamnong'oneza masikioni, anamwambia leo mimi ndo safari yangu naondoka. Fatima analia. Baada ya muda mfupi anamwambia njoo tena nikunong'oneze. Anamnong'oneza, anamwambia wewe ndio katika familia yangu wa kwanza kunifata baada ya kufa kwangu. Tabaan, baada ya mtume miezi 6, Fatma na yeye anamfuata baba yake anakufa. Siku ya Jumatatu alfajiri, Mtume Muhammad amezidiwa na kuzidiwa. Allahu akbar. Takriban kwenye saa 4 asubuhi tarehe 12 mwaka wa 11 mwezi wa Rabiul Awwal, roho tukufu takatifu yenye uchamungu na yakini, roho bora kuliko roho zote, inaondoka, inatoka kidogo kidogo katika mwili. Jibril alayhi salam anasoma aya ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radhiyatan mardhiya, ewe nafsi uliotulizana, nafsi uliojaa uchamungu na itmainani ya hali ya juu, rudi rudi kwa Mola wako hali ya kuwa umeridhia na Mola wako amekuridhia. Ndugu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema niitieni maswahaba. Wanaitwa maswahaba na waaga moja moja, watoto wadogo anawapapasa kichwani, kina baba anaacha uhusia, nani wa kumkosha? Ndugu zangu wa karibu, Saidina Ali bin Abi Talib na ndugu zake wengine karibu ndio waliomkosha. Amefariki siku ya Jumatatu tarehe 13 mwezi wa Rabi, tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awwal, na amezaliwa siku ile ile tarehe 12 siku ya Jumatatu mwezi wa Rabiul Awwal, na ndiyo aliyofariki tarehe hiyo hiyo kama alivyozaliwa. Nataka nikwambie kitu kimoja, dunia haina thamani. Mtume Muhammad amefariki hali ya kuwa anadaiwa deni na Myahudi. Siku za katikati alikosa chakula nyumbani kwake, kachukua nguo ya thamani, dir'un marhunun inda yahudi, kampelekea Myahudi anayeuza chakula, kamwambia nipe chakula na acha bondi hii nguo yangu. Mpaka anafariki hakuwahi kukomboa hiyo nguo yake. Ukikosa usilalamike. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyoishi. Mtu mmoja ameniuliza swali siku moja, nimeshindwa kumjibu. Anasema, shekhe, Uislamu na Ukristo dini gani ya haki? Nikamwambia jibu unalo wewe mwenyewe. Mtume Muhammad na Nabii Isa nani mtukufu zaidi? Nikamwambia Muhammad ni mtukufu kuliko mitume wote. Akaniambia kwa nini Nabii Isa au Yesu anamwita tarehe 25 Disemba inapofika kila mwaka dunia nzima wanasherekea kwa kuzaliwa kwake kwa siku moja tu. Kwa nini Waislamu hatusherekee tarehe 12 mfungo 6 siku ile ile? Mbona tunatofautiana? Kuna watu wanasherekea mpaka mwezi wa Shaaban, mwezi ambao hakuzaliwa kabisa. Kuna watu wanamsherekea mpaka mwezi wa Rajab. Nikamwambia jibu hilo sina. Akaniambia, shekhe, swali lingine, kwa nini hatukumbuki kifo chake kama tunavyokumbuka kuzaliwa kwake? Kwa nini inapofika siku ambayo amekufa hatuhuzuniki kama ilivyohuzunika kigogo cha mtende? Naomba tu msichukie, msione kwamba kuna baadhi ya watu wanasema mashallah bwana, khutba ilikuwa nzuri, lakini ilikuwa ndefu sana bwana. Haoni tabu yeye kukaa kwenye TV akaangalia Arsenal, huko hakuna urefu, kupoteza muda mrefu sana maofisini, duniani, kwenye magari, yeye anaona kawaida. Lakini akwambia imethibiti hadithi katika kitabu cha Zadul Muad ya Ibn al-Qayyim kwamba Mtume alikuwa anarefusha khutba vile vile. Waislamu, namaliza nakwambieni, alipokuwa anatoa khutba alikuwa hasimamii mimbar kama hii, alikuwa anasimama juu ya mgogo wa tende, kigogo, Masahaba wakamwambia hii imepitwa na kati, bora tukujengee mimbar yenye ngazi tatu kwa matofali, kwa simenti, kwa mchanga. Akasema sawa. Siku ya kwanza, khutba ya kwanza, anakanyaga juu ya mimbari ya tofali. Hajaanza khutba, ule mgogo wa mtende uliokatwa uko pembeni, unalia, unatoa sauti, maswahaba wote wanasikia. Anatoka kwenye mimbar na kwenda anaifutafuta na kuibembeleza, anasema hakika kigogo hichi kinalia kwa vitu viwili. Kwanza kabisa kukosa dhikri, kitendo cha kumkanyaga na kutoa mawaidha. Leo kukosa kukanyagwa na mawaidha kutolewa juu yake, yeye analia. Leo Waislamu khutba zikirefushwa wanakasirika. La kwanza. Ya pili, analia kwa sababu basi mimi na yeye nishaachana naye, sitomkanyaga tena. Swali liko hapo, kwa nini inapofika kifo chake tusihuzunike tukasema kwamba siku na saa na tarehe na mwezi kama ya leo ndio amefariki Mtume Muhammad na kila Muislam akawa mahzun? Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabahu. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da'a ad-din wansur juyush المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم قد كثر الأعداء فنجنا، اللهم قد كثر الحساد فاحفظنا، اللهم ارفعنا ولا تضعنا، اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم أعطنا ولا تحرمنا، اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مغتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.